Nimeambiwa kuna changamoto kwenye suala la vijana wa mapato. Nimemwambia mkurugenzi juzi, wale ambao hawaendani na utaratibu kwenye suala la mapato tuwachukulie hatua. Na nikisema hatua sio kuhamishwa hapa akapelekwa pale, tuchukue hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria. Nasema tena, kwenye suala la mapato hatuwezi kucompromise. Yako mambo tunaweza tukacompromise, lakini sio kwenye mapato. Soko tunalomwambia ajenge huyu sasa ni zaidi ya bilioni 1. Anazitoaje pesa huyu bila ya mapato haya? Na bado anataka mambo mengine yaende. Haiwezekani. Madai yenu, shida zenu zinatokana na mapato ambayo tunakusanya. Kama hatutakusanya hizo changamoto tutazitatua vipi? Tusimwonee mtu muhali huko nje. Sheria zipo. Usisukumane na mtu, taratibu zipo, mripoti tu. Mna mahakama yenu baraza la mji hapa, au sio? Basi mahakama ipo, chukueni hatua za kisheria. Lakini na wale wadokozi wale, maana kuna watu pesa wanaiona tamu sana, anakusanya anavyotaka yeye. Nasema tena, kuna maeneo mengi hatukusanyi. Kuna nyumba nyingi zinajengwa, vibali vya ujenzi havikatwi. Inawezekana ukaenda kule, pengine mtu anakwambia mimi nimeshalipa. Kalipa wapi sasa? Hilo ndio swali. Inawezekana zimeingia kwenye mifuko ya madiwani au maafisa wetu hawa. Jamani, tusiendekeze njaa, tusaidie hili taifa. Hakuna mtu atakayekuja hapa akafanya jambo la kimaendeleo bila sisi wenyewe. Yoyote atakayekuja mwingine ni mdau, mwenye shamba ni sisi. Tukishindwa kuisaidia nchi, kila mtu akataka kudokoa hiyo pesa tatu iliyopo, tutashindwa kufanya jambo. Niwaombe sana hili, tusaidiane katika usimamizi wake. Nasema tena, si swala la mkurugenzi tu, ni swala letu sote. Kila mtu aliyeko hapa ana wajibu kuhakikisha kuwa mapato ya nchi hii yanaongezeka. Si jambo la watu wawili watatu, ni jambo letu pamoja. Tunataka kufanya mambo mengi, lakini bila ya fedha tutashindwa kufanya.